Na sisi wilaya yetu ya Kinondoni kwa kweli tunashukuru sana uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na wenzetu wa TFF kwa uratibu na usimamizi na ushawishi hadi mashindano haya sisi Tanzania tumepata bahati ya kuwa mwenyeji pia kwa mashindano haya. Lakini kama ambavyo tunafahamu, sisi wana Kinondoni ni wapenzi wa mchezo wazuri. Tuna timu yetu pendwa ya KMC na tuna uwanja wetu mzuri kabisa wa kisasa pale Mwenge wa KMC Complex. Lakini tuna mashabiki wengi wapenzi wa mpira tuko nao katika wilaya yetu ya Kinondoni. Na sisi wana Kinondoni pia tunafaidika sana kutokana na mashindano hayo ya CHAN na michezo kwa ujumla. Katika wilaya yetu ya Kinondoni tuna mahoteli, tuna viwanja hivi kama ambavyo nimezungumza, tuna sehemu za kulala wageni mbalimbali. Kwa hiyo kupitia mashindano hayo ya CHAN, sisi wilaya yetu hii ya Kinondoni tutapata wageni wengi watakaolala, tutapata wageni hao watakaokula, watakaokunywa na watatembea kwenye maeneo yetu haya. Kwa hiyo mashindano ya CHAN kwetu sisi wilaya ya Kinondoni ni fursa kubwa kiutalii, kiuchumi na ajira. Sasa kwa sababu hiyo, tukijua serikali pia na mchango mkubwa kwenye kuhakikisha mashindano haya yanafanyika vizuri, na sisi tumeona tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mikono wana michezo hasa wa wilaya ya Kinondoni kwa kushiriki ipasavyo. Na ushiriki wetu utakuwa wa namna hii. Kwanza, siku ya Jumamosi tutakuwa na jogging kubwa zaidi ya wana jogging 2,000 mpaka 3,000 hivi. Tutashiriki kwenye jogging hiyo ambayo tutatembea kuanzia Mwananyamala mpaka uwanja ule wa KMC pale complex pale maeneo ya Mwenge. Na pale pia pamoja na jogging hiyo tutakuwa na mchezo wa mpira. Kadi za kuingilia kule kwenye uwanja 2,000 ambayo mtu atapewa hiyo kadi ambayo imelipiwa pamoja na ile ya kielektroniki ya maana ya N-card. Lakini pia tutatoa jezi bure kabisa 1,000 hasa kwa wale watu wa kwanza 1,000 watakaofika kwenye uwanja wetu wa KMC siku ya Jumamosi asubuhi. Lakini kama ambavyo tumemsikiliza mkuu wetu wa mkoa, tutakuwa na mabasi 100 kwenye wilaya yetu hiyo. Kwa hiyo wale ambao watafika pale mapema watapewa jezi 1,000 kwa kila mmoja, watu kila mmoja, yani maana ya watu 1,000, kila mmoja atapewa jezi moja. Lakini pia watu 2,000 wale wa mwanzo, kila mmoja atalipiwa kiingilio cha kuingia kule uwanja wa Taifa, na mabasi hayo yatakuwepo pale maeneo ya Mwenge, uwanja ule wa KMC. Kwa hiyo mtu akitoka pale anaingia kwenye basi, tunaenda zetu pale uwanja wa Taifa kushuhudia mpira huu. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wana Kinondoni wenzangu, wapenzi wa michezo na wale wengine wote, siku ya Jumamosi tujitokeze kwa wingi kuelekea kwenye uwanja wetu wa Taifa kushuhudia vijana wetu mahiri. Na juzi tulikuwa hapo na rais wa TFF kaka yetu Wallace Karia anatuambia vijana wana ari kubwa, tunawapongeza, na hivyo ni jukumu letu sasa kwenda kuwaunga mkono hawa vijana wanapokuwa pale uwanjani dhidi ya Burkina Faso, lakini pia kuiunga mkono serikali yetu hii kwa ajili ya mashindano haya. Na mimi niwahakikishie wana Kinondoni, wana michezo wote, kwanza katika hiyo route watakayokuwa wanaenda, na wote wapenda michezo watakaokuwa wanatoka Kinondoni kwenda uwanja wa Taifa na wakati wa kurudi, tunaimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu yote. Jeshi la polisi wamejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi. Tunajua hiyo mechi inachezeka nyakati za usiku, kwa hiyo wanapoenda na usiku watakapokuwa wanarudi, tutahakikisha kwamba hakutakuwa na vurugu za aina yoyote ile, kuna mtu atakayeguswa. Kwa hiyo watu watarudi vizuri. Lakini pia tunajua mashindano hayo ya CHAN hayafanyiki siku ya Jumamosi tu ya tarehe 2, yataendelea karibia mwezi mzima. Kwa hiyo pia tumezungumza na wenzetu wa TFF pamoja na wenzetu wa jogging, tutaendelea kuleta hiyo hamasa. Hiyo siku ya kesho kutwa tutacheza mechi ya veteran, lakini pia tumepanga kuwa na mechi ya wanawake Jumamosi ijayo. Kwa hiyo ni mwanzo kati ya yale mengi ambayo sisi wilaya ya Kinondoni tumeyapanga kwenye kuleta hamasa, kuleta burudani kwa wananchi wetu wa Kinondoni, hasa kwenye mashindano hayo ya CHAN. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wenzetu wa TFF kwa uratibu na ushirikiano ambao wametupatia. Kama ambavyo nimesema, rais wa TFF alikuja hapa tukazungumza naye, lakini pia na wenzetu wakija wako hapa, tuna katibu mkuu, makamu mwenyekiti na viongozi wengine wote. Tumeendelea kuratibu kwa pamoja kuona kwamba tunakuwa na jogging ya kibabe siku ya Jumamosi asubuhi, lakini pia tukitoka pale wale watakaopanda kwenye mabasi wataenda uwanja wa Taifa.
Na sisi wengine nikiongoza mimi mwenyewe mkuu wa wilaya tutatembea moja kwa moja hadi uwanja wa Taifa. Kwa hiyo niwashukuru pia waandishi wa habari wote kwa muda wenu na utayari wa kuja kwenye hiyo press conference. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.